Madhara ya kusikia. Watu wengi hawajui madhara ya kusikia na faida ya kusikia. Wana wa Israeli walikataa nchi ya ahadi, walikataa mema, walikataa baraka, ingawa wanazitaka, ingawa wanazihitaji, kwa sababu masikio yao waliruhusu wasikie habari za wapelelezi 10 walioleta habari mbaya, wakasema nchi ile tulioipeleleza ni nchi njema, nchi ya baraka, lakini wakazi wanakula watu, yani wanaokaa mle ni majitu, tena inakula watu. Tulipojifananisha tukawa kama mapanzi, wakaleta habari mbaya. Lakini Yoshua na Kalebu wakasema hapana, sisi tunajua Bwana yuko pamoja nasi, tupande mara moja, tutatamalaki, tutamiliki. Wala watu hawana nguvu, wala watu hawana uweza, maana aliye pamoja nasi ana nguvu zaidi. Wao ni chakula kwetu. Walijua kwenye matatizo kuna chakula, kwenye shida kuna mafanikio. Wakasema huko ndio kwenye shibe, na matokeo yake ni wawili peke yake waliruhusu kusikia sauti ya Mungu, waliingia nchi ya ahadi. Waliosikia habari mbaya za kuvunja moyo, kukatisha tamaa, kuona mambo hayawezekani, kuona kila kitu kigumu, waliishia njiani. Kataa kusikiliza. Kuna mafundisho potofu, mafundisho ambayo yanakuonyesha tu wewe umelaaniwa, unaonekana tu kwamba shetani mkubwa, wachawi wana nguvu, lakini hakuna anayekuambia ya kwamba Yesu Kristo amekirimiwa jina linalopita majina yote, pamoja na shetani na waganga na wachawi lazima wapige magoti. Wewe ni Bwana, wewe una Yesu, na Yesu aliye ndani yako anapigisha magoti maadui zako katika jina la Yesu Kristo.